Nilikuwa nakuona Mtasha, kumbe mambo yako hayaeleweki. Mtasha gani ya namna hiyo?
Nadhani wewe kati ya hili wewe na wewe humo wakutaka kumkatisha tamaa mwanangu.
Inaweza.
Hivi una uchungu mume wako nilivyopambana mpaka mtoto wetu alipofikia leo tukaje kumdampo tu mtoto? Sikiliza mke wangu, kama wewe kweli ni Mrs. Mtasha na wewe ni mke wa mimi Mr. Mtasha, nakwambia hivi, kauli yangu ni moja tu, mwanangu hawezi kuolewa na maskini, ataolewa na tajiri. Umetaka usitaki.
Kauli ulinifanya nionekane mubaya wewe. Kauli,
Janeti, njoo basi huku. Eh? Janeti, njoo.
Bwana Jonathan, nitachelewa nyumbani lakini.
Hautachelewa chelewa. Njoo basi Janeti, jamani. Njoo basi. Eh? Njoo. Njoo baby. Ndio wenye muda huu kama.
kauli ulinifanya nionekane mubaya wewe. Kauli.
Halo. Wifi. Yaani wifi yangu, mimi nilikuwa na shida na matatizo sana nyumbani kwangu. Yaani na shida na kakaako. Kakaako siku hizi haeleweki, msumbufu, kakaako maraya, kakaako hali nyumbani, akae nyumbani. Yaani wifi yangu, si nikwambieje? Yaani kakaako ananisumbua sana. Yaani nimechoka vitu vyake vya humu ndani. Hivi unaamini wifi, mimi nimeona picha za mwanamke kwenye simu ya kakaako? Eh? Kweli wifi yangu Mwajuma, kweli. Yaani kakako ni msumbufu, ananichosha. Inafika muda sasa nimechoka too much, nimechoka. Yaani nimechoka sana. Hapana wifi, nimechoka kila siku kumtetea kakako nimvumilie. Nimechoka na mimi pia na moyo. Nimechoka kumvumilia kaka yako chakuwa naliwe. Nimechoka ni wifi. Nimechoka.
Ushamaliza? Unapigia nani?
Wifi, nitakupigia.
Nimesikia ulikuwa unaongea naye, nimesikia unaongea na Sister Mwajuma, unamwambia matatizo yangu mimi hapa. Je, matatizo yako wewe umemuelezea?
Yangu mimi tabia ipi?
Eh?
Ya kwangu tabia ipi?
Umechukua mkopo black, umechukua hasa, sawa, umechukua vitu ndani pale. Mimi mkaa kimya, sijampigia simu mtu yoyote. Sio dada yangu, sio mama yangu, wala sio dada yangu, sijampigia simu. Asa unampigia dada Mwajuma, unamwambia simu, unamwambia kwa nini? Sasa subiri. Sister habari? Uko wapi? Nimesikia unaongea na wifi yako hapa, anakupa manini mimi jinsi nilivyo. Sawa eh? Sasa nakuomba chukua bodaboda, njoo nyumbani hapa, sawa eh? Na mimi unisikilize. Sawa, wewe sikubuza? Chukua bodaboda, mimi nitalipa, njoo nyumbani sasa hivi hapa. Sawa eh? Na mimi naongea kwangu na yeye aongea kwake, afu angalie kwamba nani ana makosa hapa. Ah, sawa. Sasa umeamua kumwaga mboga, sawa eh? Mimi namwaga ugali. Sawa eh?
Afadhali. Good idea, my husband. Mimi naona sawa ulivyofanya. Bora dadako aje tujue kati ya mimi Nilotoa vitu kwa sababu ya mkopo, na wewe unaonifanyia uzinzi kwenye nyumba yangu na nje, kuharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Alafu akija dada yako italokuwa na liwe, ndio utakuwa mwisho wangu mimi na wewe.
Sawa, haina shida.
Sawa, haina shida pia, hata mimi nasubiri.
Shikamoo mama.
Marahaba, mbona mbio hivyo?
Kwa kitu nitakwambia. Mwanao Janeth anatembea na Jonathan. Na sasa hivi mama anatoka ndani kwa Jonathan.
Mwanangu mimi Janet.
Mwanao.
Una uhakika?
Na uhakika.
Haya.
Haya, sina mengi ya kuongea.
Kauli ulinifanya nionekane mubaya wewe. Kauli.
We.
Habari.
We vipi hapa?
Fresh.
Na hiyo mipira na mabomba mawili mawili na hiyo tenki vipi?
Si mafundi tumeagizwa tuweke hapo. Atuagiza mabonye tuweke tanki hapo.
He? Mabonye wangu mimi? Kaka yangu.
Ametuagiza tuweke hapa na amesema hii ni zawadi yako.
Kumbe yule mtu ana akili, Mungu wangu. Ehe, yuko wapi kwa hiyo?
Ah, mimi sijajua, si tumepewa kazi tu tushamaliza hapa fresh. Sijajua sasa kaenda wapi. Hapa yeye tushamaliza na malizia malizia tu hapa nabeba mizigo tutanua.
Hello. Nimefika. Asante. Kwa hicho ulichokuwa unakitaka siku zote. Naona leo umetimiza. Unajisikia raha? Amna bana Jonathan. Ah ah. Mama katoka. Nitakupigia.
Nani unasema utampigia? Ni nani unayesema utampigia?
Rafiki yangu.
Sio Jonathan. Janet mwanangu, angalia mambo unayoyafanya. Eh? Usije ukamuuzi baba yako mwanangu. Baba yako yuko sahihi anayeongea.
Lakini mama, mimi sasa hivi nimekuwa, bidi nifanye maamuzi yangu mengine. Sio mpaka kwenye mahusiano pia mniingilie.
Kwa hiyo una mahusiano na mwanamume hata akukupa 20,000 kwake ni shida.
Mama, upendo.
Subiri nikwambie mwanangu, baada hakuna mtu atakayetoka nyumba ya tatu wala ya nne aje kwambia maneno nakwambia. Ni mimi mamako peke yake nitakayekwambia. Kwa hiyo unalolitaka usije ukajigharimu baadaye. Mimi naondoka, endelea na mambo yako.
Kwani imekuwaje?
Oh, vipi kwanza familia sana utaa.
No kawaida.
Vipi dadake?
Bwana nimekuona 26.
Vipi dadake?
Mungu wangu. Mabonye yuko wapi?
Oh, vipi? Wewe mtafuta Mabonye?
Ndio, mtafuta Mabonye na sielewi.
Mabonye kashinda. Mabonye kashinda Sloni beti. Jana mkeka umetiki tumekula milioni 8. Hapa ninapozungumza na wewe hapa. Mabonye uko Dar Live. Huko ana videge joni, huko ana vishauali. Oa mwendo wa tungi tu. Mwendo wa tungi tu. Hapa yenyewe kaniambia mwanangu, nenda kwanza mtaani kasikilizie wale wamba tuliwatuma kweli wamefanikisha mchongo wetu. Ndio nimekuja kuangalia hapa kweli namkuta mwanangu fundi hapa anapiga harakati zake kiume anaumia maisha ya kiuni.
Hapa msiwaza na.
Hii zawadi yako.
Basi nipeleke.
Ah, wewe kwenda uwezi ukaenda. Kule tulipo tunakaa wanaume na videge jioni. Ila baadaye anachola, au sio? Si tikeli? Si umefurahi? Au sio? Mimi naondoka.
Basi mwambie nitafute.
Baridi usiwaze hapo, sisteri imefika hiyo milioka hata habari.
Basi nikusaidie fundi. Mimi mwenyewe naweza.
Ah. Mbona hapa tayari hapa? Kazi ishaisha mapema tu hapa.
Nyewe wazima?
Wazima, karibu hivi.
Asante. Vipi, mmeshindaje?
Salama, karibu.
Simu zimekuwa nyingi ndugu zangu, mna mashaka.
Matatizo. Ah, shida tu hizo tunajua. Karibu.
Asante. Ehe, mbona furniture hamna?
Mweleze.
Imekuwaje mpaka furniture hamna? Simu nyingi, njoo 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 mpaka nimefika. Haya, nini tatizo?
Yaani wifi yangu, kweli nilikupigia simu kuelezea tu matatizo ya kaka yako, lakini kwa sina wazo wa kusema wewe uje hapa, ila nashukuru yeye kukwambia uje hapa. Wifi yangu, yaani nyumbani hakuna amani kabisa. Yaani nyumba yangu haina amani. Nyumba yangu imejaa kitimtimu. Kakako ana kila aina ya vioja.
Kakaangu mimi huyo.
Huyu kakako sio wa kurudi nyumbani, sio wa kulala hapa nyumbani, sio wa kuniachia hela mimi ya matumizi nikiwa kama mke wake. Eh? Wifi yangu nauma sana. Yaani isitoshe mpaka anashuhudia picha za wanawake kwenye simu yake. Wanaongea kabisa, yani video call na wanawake. Nashuhudia, yeye anajua nimelala kweli.
Kakaangu mimi huyo.
Janet, hiki kitu gani?
Mama,
Janet, siamini. Ni macho yangu, ni mauzauza. Na kuuliza hiki nini?
mimi sijui.
Hebu mdomo wako.
Mama.
Hebu funua mdomo.
Ah, mama.
We Janet, funua mdomo wako. Funua mdomo. Aha. Janet, una mimba. Siamini macho yangu. We mtoto, uso wangu nitauweka wapi? Sasa Janet, ninachokwambia, mguu wako, mguu wangu mpaka eneo la tukio.
Eh, mama.
Ndo nachokwambia.
Wifi angalia sasa hivi nimepungua. Nilikuwa siko hivi, mimi kakako hajanikuta hivi. So nimepungua yani. Nimechoka, angalia nimechoka. Kwa ina maana alinioa nifuje? Anichakaze afu ndo aniache. Yaani wifi mimi nimechoka na kakako. Nimechoka, hayo ndo mambo kakako yamenichosha. Nimechoka. Naomba ongea na kakako atoe jibu sahihi. Ananihitaji kama niwe mke au anihitaji. Na kama kanichoka niende kwetu. Too much. Nimechoka.
Kaka, maneno hayo unayasikia au?
Dada iko hivi. Sawa? Yeye amekwambia hapo. Sawa. Nafikiri dada unaona hapa kama unavyoona hivi jinsi ilivyo sibe ilivyo. Nafikiri wewe hii unajua iko hivi. Sawa? Sio kachukua mkopo huko, sio mswasi braki, kashindwa kurejesha. Sawa, kuja kuchukua vitu umeondoka navyo bila mimi kuniambia. Sawa, na kitatibu kwenye ndoa yani sio hivyo. Sawa, kama nikiwa mimi mwanaume mwanamke chukua kitu basi mimi basi ananiambia anishirikishe. Baba yangu chukua mkopo kwa ajili ya 1 2 3. Sawa? Huyo kufanya hivyo. Chukua mkopo, fanya mambo yake, kwenye pesa zao nataka marejesho yao hana. Sawa, amechukua vitu umeondoka navyo, nikimuuliza anijia juu. Nikimuuliza mara oh sio malaya, sio simu yako nini na nini. Ni sababu kibao kibao ante. Kidogo hivi masuala labda kuingia mtandao, niongea muda picha usiku, mimi huwa naingia mtandao, naingia TikTok, sawa, Instagram naangalia na masuala ya pini, mimi simu yangu mimi, sawa? Simu yangu mimi haimuhusu yeye, yeye anasema mimi na simu yangu.
Halo. Za saizi bwana, ile nyumba bwana tayari imeshauzwa. Kuna dalali moja anaitwa Teni kaenda pale kashafanya biashara. Ndio hivyo tena, sio riziki tena.
Haya, kama nyumba imeuzwa haijauzwa, mzigo wako ndio huo.
Mzigo gani tena huo?
Ana mimba ya mwanao Jonathan.